Maisha ya mwanadamu ni safari ambayo ina milima, ina mabonde, ina kupanda, ina kushuka. Ukihitaji usipite katika milima na mabonde, ni kwamba usizaliwe kabisa. Unapohitaji kukwepa changamoto, ni kwamba usingelizaliwa kabisa. Lakini maadamu umezaliwa, haya mambo, milima na mabonde, ni sehemu ya maisha yetu. Katika safari hii kuna wakati kunakuwa na jua zuri sana ambalo unalifurahia kama jua la asubuhi lenye vitamini linalopendeza. Lakini usisahau kuna jua la saa 9 hapo adhuhuri ambalo linachoma na kuumiza. Kila watu kwa staili yao na maeneo ambayo wanaishi. Ukienda kwa nchi za Ulaya, Amerika na kwingineko, kuna msimu ambao unakuwa ni wa baridi kali sana. Lakini pia kuna msimu wa joto kali sana, lakini kuna msimu wa joto zuri. Hizi hali za hewa zote ni lugha ya Mungu kuongea nasi kuhusu maisha. Inakusaidia kujua kwamba hivi ndivyo maisha yalivyo. Wakati wa joto kali sana, watu wanajiandaa kwa kutumia vitu vinavyopoza nyumba zao, yaani feni au air condition. Wakati wa baridi kali sana, watu wanajiandaa na nguo za msimu wa baridi, makoti, majaketi. Kwa maeneo mengine kunakuwa na hita ndani ya nyumba. Kwa hiyo hatuzuii msimu kuja, ila tunajifunza kukabiliana na msimu. Ndivyo inavyokuwa katika maisha yetu. Kitu ambacho kila mmoja anatakiwa kukijua sio kuzuia nyakati ngumu, ila ni kujifunza kuzikabili nyakati ngumu. Hapa ndipo ambapo tunashindwa mara nyingi sana na kulalamika, si kwa sababu Mungu hatupendi, ila ni kwa sababu hatukujiandaa vizuri. Kila kitu kina maandalizi yake.